Kuanzia Jumanne alinipigia kakaangu kwamba mamako amepotea. Sikujua kwamba alipoteaje. Sasa jana jioni ndio nikapigiwa simu nikaambiwa kwamba huyo mama yako tumesikia kwamba yupo amezikwa huko kwenye maeneo anakoendaga shambani. Alikuwa na vijana wawili, alikuwa anakaa nao, alienda nao kufanya kazi. Baada ya kurudi wale vijana walirudi peke yao, yeye hakurudi.
Tukaanza kumuuliza mwenzio yuko wapi? Mwenzangu amesafiri ameenda Katoro. Jana nyinyi mlienda shambani, bibi mmemwacha wapi? Eti Mbeya ameenda Mbeya. Si kweli.
Tukio baya baya baya, alimstahili binadamu kumhukumu binadamu mwenzie hata kama amekutendea vibaya.
Jana majira ya saa 10 hivi nilipigiwa simu na balozi wa eneo husika kwamba kuna tukio huku, kuna mchungaji fulani, mzee fulani anaitwa Mwanamadutu, ndiye aliyekuwa na mifugo wake. Hao mifugo walianza kunusanusa ile harufu pale maeneo alipokuwa amechimbiwa huyu marehemu. Hiyo hali ilipelekea yule mzee kushtuka na kutoa taarifa kwa balozi. Balozi ndo akanipigia simu. Polisi tayari taarifa zilikuwa zimeshawafikia. Mimi nilichokipata tu ni kwamba huyu bibi alikuwa anakuja kulima huku na wafanyakazi wake wawili. Baadaye ikasadikika hao hao wafanyakazi wake ndio waliofanya hiki kitendo cha unyama. Kisa cha kufanya huu unyama hatujakitambua.
Waliohusika ambao bado tunaendelea na upelelezi wako watatu, yani wako mbaroni tukiendelea na uchunguzi. Lakini uchunguzi wa awali unabainisha kwamba palikuwa na mgogoro wa ardhi baina ya huyu mama marehemu na mtoto wake mmoja wa kiume ambaye mpaka sasa hivi tunamshikilia. Hili ni tukio la kikatili sana, ni tukio la huzuni sana, kwani mama huyu ameuawa kikatili kisa wanagombea kiwanja, yani ni mgogoro wa ardhi. Nitoe wito kwa Wanashinyanga wote ndani ya hizi halmashauri zetu zote, Kahama, Msalala, Ushetu, Shinyanga DCMC pamoja na Kishapu, kwamba hii kujichukulia sheria mkononi au kuondoa maisha ya mwingine ni kosa kubwa na ni kosa la jinai. Kwa hiyo sisi jeshi la polisi tutasimamia vizuri upelelezi na tutahakikisha kwamba waliohusika tunawapeleka kwenye vyombo vya sheria ili sheria iweze kuchukua mkondo wake.